Pale katika United Opposition mwenye anatuwakilisha ni wa presidential candidate Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu tumetembea tembea Kenya hii, the unifying factor mwenye ana guru, ile guru ya kule United Opposition ni huyu Fred Okengo Matiang'i. Yeye wengine wanasema wamefunga kule, wamefunga kule, wamefunga kule, yeye amefunga Kenya mzima. Jina lake linajulikana kila pembe ya Kenya hii kwa sababu ya kazi aliyoifanya wakati alikuwa amepatiwa nafasi. Kwa hivyo tunapotembea na yeye leo, tunatembea tukiwa na uhakika ya kwamba nyinyi watu wa Kuria mkikubali kumpatia kura, atawatendea Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Yeye habagui, yeye hana ukabila, yeye sio mtu wa kuiba mali ya umma. Tumemuona akifanya kazi pale beleni na tuko na uhakika atafanya. Na sisi tunauliza tu kitu moja, nyinyi watu wa Bobasi, mtamuunga Matiang'i mkono? Wacha tuone kwa mkono, tuone kwa salamu yake. Asante sana. La mwisho ni kwamba mimi najua ya kwamba hii Kenya tangu sijui 2013 ama 2007, kila baada ya uchaguzi tunaingia kwa kupiga campaign tena. Baada ya uchaguzi tunaingia campaign tena. Tunaomba Mheshimiwa Matiang'i, ukifika pale, expand the executive, have more people in that place so that Kenyans can stop politicking throughout the 5 years and we focus on development. Asante sana and God bless you.
Haya, sasa Mheshimiwa Kiberiti, tunakurudishia uintroduce candidate wale wengine kwa ufupi ili tuondoke.
Kwa ufupi zaidi, pamole mbuya mbuya moe, one term ama ni sio one term? Asante, mumesikia vile president wetu ameongea. Naomba niwatambue viongozi wetu wale tuko nao. Niko na Mheshimiwa Dan Masambe ambaye anatafuta ubunge hii area. Niko na Mheshimiwa Ginono kutoka Kuria West, na pia niko na Mheshimiwa Magwe. Tuko na MCA wengi, nimeona Masiaga yuko hapa na wengineo wale wako hapa. Tumesema asanti. Niko na MCA Mairari. Tunasema asanti awazee abagaka bwaitu. Seneta yuko hapa, tunakutambua abagaka baitu na bakungu.